Wamenipiga wakanipiga, kaanza kukimbia mimi kipindi wana mmoja anamkatakata mama. Sasa mimi nilipofika hapa wanipiga, alafu nikaanguka kuanguka, nikianza alafu naendelea kukimbia tena, nikaamka endelea kukimbia, wananipiga tu nanili mgongoni mpaka kule ndo wakaniacha. Sasa kwenda kufika kule tena nikarudi kumwangalia mama na watoto. Watoto nikakuta wameshatoka, nikamkuta mama tu yuko peke yake.
Kuna nini? Akasema kwamba mama yenu amefariki, amepata mapanga. Ni kweli nilipata mshtuko ghafla, maana sikuwa na tegemeo kama itatokea hilo.
Kweli tukamshuhudia ile mama amekatwa mapanga na amefariki, na panga alipigwa sehemu ya begani na kichwani, lakini sana sana alichinjwa, maana ilikuwa imebaki kasehemu kadogo tu shingo kutoka.
Kulingana na mazungumzo ya jamii waliokuwepo pamoja na hisia zingine ambazo tulikuwa tunazisikia kwamba huyu mama alikuwa na ugomvi na kaka yake ambayo inasemekana kwamba ameshiriki kuua mwanaye.
Watu hao wanaishi kwenye jamii hii hii ambayo tupo. Tutumie nafasi hiyo kumpa ushirikiano huyu mkaguzi, tuwaibue watu hao, tukomeshe kabisa matukio haya ya mauaji ambayo yanaenda na imani za kishirikina, tuyakomeshe kabisa katika eneo letu. Hilo nawaomba sana sana sana. Mauaji ya aina hiyo yanatutia doa sana katika
Azam TV, burudani kwa wote.